Kutokea siku ya jana mpaka leo, yani usiku wa kuamkia leo, kuna video ambayo imetrend. Video hii ikimwonyesha Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, ambaye alibana swali na wabunge ambao walitaka kujua kwa nini alienda kupeana mkono na Putin, rais wa Urusi, ikiwa mikono ya Putin imejaa damu. Swali hilo lililenga kwenye dhiaka pamoja na kumbana wakijua Tulia Ackson atateteleka, lakini Tulia Ackson ameonyesha ushupavu na kuionyesha dunia kwamba Tanzania tuna vichwa, wanawake wanaweza, kupitia majibu ambaye ametoa. Akasema kwamba we are not mindseted kama ilivyokuwa zamani. Mindset zetu hazijakuwa zimefungwa kama zamani, yani fikra zetu tunajitawala na tunajiongoza. Na akasema yeye anafanya vitu kutokana na taratibu zilizowekwa. Itakumbuka kuwa Tulia Ackson ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, yani dunia nzima Tulia Ackson yeye ndiye ana control. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Tulia Ackson kupitia majibu ya Umoja wa Mabunge Duniani ametoa majibu ambayo yamewakosha ulimwengu mzima, huku wakimwona kuwa ni mwanamke shupavu na anastahili kuiongoza dunia hii, kwa kuwa alienda nchini Urusi ambako alienda kukutana na Vladimir Putin, ambapo waliongelea masuala mbalimbali, lakini amekataa kuyaweka wazi kwa kuwa amesema yeye hana rekodi yoyote ya kile ambacho wamekiongea. Swali alilokuwa ameulizwa ilikuwa ni kwa nini aliingia nchi ya Urusi pasipo kwenda kwanza kwenye nchi ambayo ni waanga wa vita hii. Sasa kitu ambacho yeye anasema, akienda Palestina haulizwi, akienda Sudani hataulizwa. Kwa nini ameulizwa akienda Urusi? Kwamba yeye amesema kila kitu anachokifanya kipo kwa mujibu wa sheria, na akasema mwaliko wa safari hiyo na ruhusa ya safari hiyo ipo kwenye document na ipo wazi. Yoyote, mbunge yoyote, nchi yoyote, taifa lolote ambalo linataka kujaji na kujua atayaweka wazi maandishi hayo ambayo yalikuwa ni ruhusa za kuingia huko. E bwana, pia na wewe mtazamaji, kama umepitapita katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan YouTube, Instagram na X, ukaziona video hizi ambazo zina trend zikimwonyesha Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ambaye pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akijibu swali hilo kwa ufasaha na ustadi mkubwa. Unaweza uka drop comment hapo chini ukasema wewe unamuonaje Tulia Ackson, unamchukuliaje, kwa kuwa ameonyesha kwamba ni jembe, wanawake pia wanaweza. Wengi walitegemea swali lile lingemtetemesha na kumteteresha kwa majibu, lakini ameonekana ni mtu mwenye kujiamini sana, na amesema kwa nini ikiwa aingie Urusi aulizwe, akiingia Palestina hataulizwa, akiingia Iraq hataulizwa, akiingia Sudan hataulizwa. Kwa kuwa yeye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, anazitembelea nchi zote za waanga na ambao sio waanga. Kwa hiyo hata wale wanaosababisha matatizo kama Urusi anapaswa kwenda kuwatembelea ili ajue sababu gani ambazo zinawapelekea mpaka sasa vita haijakoma. Haya majibu ambayo ameyatoa yamepeleka taifa la Tanzania kujivunia na kuona kwamba taifa la Tanzania lina vichwa. Hii ni shout out kwa nchi ya Tanzania na shout out kwake yeye Tulia Ackson ambaye ameonyesha ukomavu. Itafahamika kuwa swali alikuwa ameulizwa ni kwa ajili kama ya kumtega. Kwa hiyo hawa wengi pengine kile kiti chake cha urais wanakitamani, kwa kuwa Tulia Ackson kama nilivyokudokeza mwanzo ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hiyo hiko kiti kimepambaniwa na kutamaniwa na wengi. Kwa hiyo wanatamani kumwangusha kivyovyote, kisiasa, kimitego kama hivyo, lakini wamejibiwa swali ambapo wao wenyewe wakajikuta wanamshangilia na kumpigia makofi. Huyu ndiye Tulia Ackson ambaye tumemwangazia hapa na kuonyesha ushujaa mkubwa ambao ameufanya. Lakini pia na wewe mtazamaji, Unaweza ukawa una maoni yako ukasema kwa kile ambacho amekionyesha na kuwanyosha wazungu ambao walikuwa wanataka kumuuliza swali, walimuuliza swali ambalo lilikuwa limelenga kumkandamiza na kumtetelesha, amelijibu kwa ufasaha sana. Sasa wewe mtazamaji wangu una maoni gani kuhusu kile ambacho amekifanya Tulia Ackson siku ya jana? Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unapita kwenye channel hii kwa mara ya kwanza, utashuka chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, na ikishatokea alama ya kengele utakuwa umemaliza kufanya zile taratibu za kujiunga na channel hii. Lakini pia utashuka chini ya comment section utaacha maoni yako kwa kuwa tutayafanyia kazi. Huyu ndiye Tulia Ackson ambaye tumemuangazia, ambaye ni spika wa bunge wa kwanza mwanamke toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoanzishwa, lakini pia ni rais wa mabunge ya mmoja wa mabunge duniani ambaye alibana na swali ambalo lilikuwa limelenga kumtetelesha na wengi walitegemea kwamba atateteleka, lakini ametoa majibu yenye ukomavu wa kisiasa. Sina la ziada mpaka kufikia hapo na kuaga chao.